Sehemu ya tatu inaendelea. Hawa Wasabato wanayatimiza yale yaliyoandikwa mle. Hebu tuyaangalie kwanza. Hayo maneno ni yapi ambayo huyu Justini anasema kwamba imani yangu mimi ni ya kipagani, yeye alionayo yeye ndio iko sahihi, yeye ndio ya kweli, hii imani ya Kisabato. Hebu tuangalie, tuwaulize maswali, tuangalie, tuanze kusoma Kumbukumbu la Torati 27 26. Mimi nasoma kama kilivyoandikwa, siongezi neno. Nasoma kama kitabu kilivyoandikwa, siongezi neno, siongezi neno. 26 inasema, Kumbukumbu la Torati 27 26, na alaaniwe asiyeyaweka imara maneno ya Torati hii kwa kuyafanya, na watu wote waseme amina. Na alaaniwe asiyeyaweka maneno ya Torati hii kwa kuyafanya, na watu wote waseme amina. Hawa Wasabato, tuongee ukweli tu jamani, hawa Wasabato wanayatimiza, hawa Wasabato wanayatimiza iliyoandikwa kwenye kitabu cha Torati wayafanye yote. Ukisoma kabisa Torati kuanzia 1 mpaka sura 31 wanayatimiza yote yaliyoandikwa kwenye hicho kitabu cha Torati ili wasilaaniwe. Wewe Sylvester, mnayatimiza yote? Maana hauwezi kuchukua andiko moja zingine ukasema ni sheria kwamba hatuzifati. Swali linakuja gumu, kama mnafata amri 10 za Mungu zisivunjwe, kutokula nyama iko kwenye amri 10, kufanya makambi iko kwenye amri 10, kuto kuwasha moto siku ya Sabato kuko kwenye amri 10. Mmechanganyikiwa nyewe wa Sabato, umechanganyikiwa nyewe wa Sabato, hamko sawa, hamko sawa. Na hivi vitu lazima viongelewe. Hawa watu wanapotosha sana umma. Hivi vitu tunavyovisoma hapa haviko kwenye amri 10. Hapo unaposema kwamba huli nyama, unafanya makambi, huwashi moto, havipo kwenye amri 10. Yesu alikuwa Msabato. Yesu hakuwa Msabato. Yesu alikuwa Mkatoliki. Yesu hakuwa Mkatoliki. Yesu alikuwa Muislamu. Yesu hakuwa Muislamu. Hizi imani za kishetani atakuwa zipingwe na watu waonyeshe ushahidi kwamba alikuwa hizo dini. Hizi imani natakuwa zipingwe. Yesu hakuwa Msabato. Yesu hakuwa Muislamu. Yesu hakuwa Mkatoliki. Yesu ndiyo njia ya kweli na uzima. Tutakayemwamini, watakaomwamini ndio watakaopata uzima milele. Watakaomwamini ndio watakaopata uzima wa milele. Sasa hizi imani zinasimamaje? Ndio pale tunapoziongelea tunaonekana sisi ni wabaya. Ndio pale tunapokuwa tunazichambua tunaonekana sisi tumechanganyikiwa. Eh? Haya, tukikuuliza huyo Yesu alianzisha wapi Uislamu, tupeleke hapo alipoanzisha Uislamu, utatupeleka? Tukikuuliza wewe Msabato, tuonyeshe Yesu alikuwa wapi Msabato, aliitunza vipi Sabato, siku ya Sabato akapumzika, siku ya Sabato akashika amri 10 akazisoma, siku ya Sabato akakaa. Jamani, huu ni upotoshaji. Kingine, Yesu alikuwa akiwajibu wale wahusika wa Torati, wale wahusika wanaoishika Torati, wanaoishika Sabato, wale wanaoheshimu Sabato, walikuwa wakimuuliza, mwalimu, katika Torati ni amri ipi iliyo kuu? Anamwambia ya kwanza ni hii, mpende Bwana Mungu wako. Na katika Torati amri ile sio ya kwanza. Katika amri 10, kusoma Kumbukumbu la Torati 5, amri ya kwanza ni mimi niliyekutoa katika nchi ya Misri, usiwe na miungu mingine ila mimi, katika nyumba ya utumwa. Ukisoma Kumbukumbu la nani Kutoka 20, amri ya kwanza, mimi ni Bwana Mungu wako niliyekutoa katika nchi ya Misri, usiwe na miungu mingine. Lakini hii mimi ni Bwana Mungu wako, mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa roho yako yote, haiko kwenye amri zile, iko kwenye kitabu cha Kumbukumbu la Torati 6. Na ikasema uiandike kwenye milango yako, kwenye paji lako la uso, uingiapo utokapo, hayo maneno uyaandike. Hayo maneno ushawahi uona wameandika kwenye Sabato yoyote au kwa Wasabato hata nyumbani kwao umeshaona wameandika hayo maneno? Hakuna. Kama hawaandiki, ni kipi wanakiheshimu kwenye Biblia? Wanachokiheshimu kwenye Biblia Wasabato ni kipi? Tunaona hakuna. Pasaka inayozungumziwa hapa kwenye kitabu cha Torati ni Pasaka iliyoandikwa kwenye Kumbukumbu la nani, kwenye Kutoka 12. Kutoka 12 pale imeandikwa nani hiyo Sabato, nani hiyo Pasaka inatakiwa ifanyike vipi? Na ile Pasaka Wayahudi wanaifanya kwa kumbukumbu la kutolewa kwenye nchi ya utumwa Misri. Wakati wanatoka Misri ndio ile iliandikwa kwenye kitabu cha Kutoka 12 kuanzia 1 mpaka mwisho. Wameandikwa ile Pasaka yao wataifanya kwa njia ile. Ile ndio Pasaka. Hao Wasabato wanakula Pasaka ipi? Maana imesema kama hawaili ile Pasaka, wanashiriki Pasaka ya Yesu. Hebu tuiangalie. Tuiangalie Pasaka ya Yesu. Tuiangalie. Wao wanashika amri 10 kwenye Torati.
Wanakuja kwenye Pasaka ya Yesu, tuangalie. Ukisoma hii Galatia 3 mstari wa 9, Galatia 3:9 inasema, basi hao walio wa imani hubarikiwa na pamoja na Ibrahimu aliyekuwa mwenye imani. Kwa maana wale wote walio wa matendo ya sheria wako chini ya laana, maana imeandikwa, amelaaniwa kila mtu asiyedumu katika yote yaliyoandikwa katika kitabu cha Torati ayafanye. Narudia 10. Kwa maana wale wote walio wa matendo ya sheria wako chini ya laana, maana imeandikwa, amelaaniwa kila mtu asiyedumu katika yote yaliyoandikwa katika kitabu cha Torati, katika yote yaliyoandikwa katika kitabu cha Torati ayafanye. Kwa hiyo wewe Msabato, wewe Justin Jeremia Msabato, wewe uliyelishwa imani ya Kisabato, unayatimiza yote yaliyoandikwa katika vitabu vya Musa? Kama huyatimizi umelaaniwa. Sio maneno yangu, maneno ya Biblia. Galatia 3:10 mpaka 12. Umelaaniwa kama huyatimizi yote yaliyoandikwa katika kitabu cha Torati uyafanye. Na hii Pasaka wewe huifanye iliyoandikwa kwenye kitabu cha Kutoka, huifanye. Na imesema ni vizazi vyenu vyote, vizazi vyenu vyote. Hawajaambiwa kwamba watakula Pasaka ya Yesu. Watakapoona kwamba wanaoyafanya kwenye Torati sio haki, inabidi wayaache, wamfuate Yesu Kristo wapate ondoleo la dhambi. Hasa sisi watu wa mataifa hatukuambia tuishike Torati. Sisi watu wa mataifa hatukuambia tuishike Torati yoyote, wala Kutoka wala Walawi wala Hesabu. Sio vitabu vyetu sisi watu wa mataifa. Vile ni vitabu vya Wayahudi na vinatimizwa, na mambo yaliyotabiriwa yanaendelea kutimia mpaka leo. Tuache uongo. Wewe Jagwa, wewe Paulo, wewe nani huyu Ndacha, unawafundisha watu washike Torati wakati hawawezi kuitimiza. Unataka walaaniwe? Watu wataishika vipi Torati wakati watalaaniwa? Amelaaniwa kila asiyedumu katika yote yaliyoandikwa katika kitabu cha Torati ayafanye. Galatia 3:10 mpaka 12. Kwa hiyo kama hujayatimiza yote yaliyoandikwa katika kitabu cha Torati umelaaniwa. Je, umesababisha watu wangapi wamelaaniwa kwa kutoyashika yale yaliyoandikwa katika kitabu cha Torati wayafanye? Na ndio maana Biblia inasema hapa katika Galatia 2, huu mstari wa mwisho kabisa, inasema siibatili neema ya Mungu, yani haibadilishi neema ya Mungu. Maana ikiwa haki hupatikana kwa njia ya sheria, ikiwa haki hupatikana kwa njia ya sheria, yani ikiwa haki hupatikana kwa njia ya Torati, mtu atasoma amri 10 atapata haki. Inasema basi Kristo alikufa bure. Huu mstari wa mwisho kabisa, Galatia 2:21. Kwa hiyo bwana, haki inapatikana kwa Kristo tu, haipatikani kwa Torati. Huwezi kuipata haki kwa Torati, huwezi kuipata haki Katoliki, huwezi kuipata haki Pentekoste, huwezi kuipata haki katika Uislamu, bali unaipata katika Yesu Kristo ambaye ni mwema, ambaye ni mtakatifu kuliko watu wote. Yesu Kristo tu ndio mtakatifu. Pasaka iliyo ya kweli ni ya Yesu Kristo, inafanyika Jumapili na Yesu alifufuka Jumapili. Haina vipengele katikati hapo kwamba utafanya nini, utafanya nini, hivyo vitu hakuna. Tuangalie sehemu ya 4 ili nifafanue Pasaka vizuri, maana walio wengi wameingia kwenye mtego wa Ibilisi, wameingia kwenye mapokeo. Tuangalie hapo. Asanteni.